Si ufalme mbona kawia, mbona hupokei zawadi? Haya uvae, Mwokozi yuaja, haraka umlaki afikapo. Mataifa makuu ya dunia yapigana na kujiangusha, zivunje kamba zinazokufunga, mrithi ufalme njoo karudi. Inua kichwa, tazama mbele tu, mfalme aja na utukufu. Jua laonekana milimani, warisi ufalme furahini.
Basi tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante Bwana kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi tokea asubuhi mpaka masaa haya Baba. Tunakushukuru kwa majifunzo ambayo tumejifunza Bwana. Nasema asante kwa kuwatumia watumishi wako Baba. Lakini tazama muda huu na masaa haya tumesimama mahali hapa, tunaomba ulinzi wako na rehema zako Baba. Na wote watakaosikiliza ujumbe utakaotoka mahali hapa Bwana, tunaomba Mungu kuwasimamie na kuwatakasa kwa damu yako takatifu. Bwana, tunaomba kama ulivyofanya kwa manabii na mitume, lakini pia ukafanya na kwetu sisi pia Bwana. Tunaomba msaada wako na rehema zako ziweze kutangulia mbele yetu, ili Mungu watumishi wako wanapokuwa wakisikiliza Bwana waweze kuwa makini, ili Mungu tuweze kufurahi siku moja tukiwa pamoja nawe Baba. Tunaomba rehema zako ziweze kuwa pamoja nasi, na tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, amin. Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Kuna mtu ambaye anifahamu? Naona wengi hawanifahamu. Kwa jina langu ninaitwa David Cosmas Zakaria, ndiye mwenyekiti, lakini mwalimu aliyopo katika mkono wangu wa kuume, kwa kuwa na muda mrefu atajitambulisha mwenyewe. Basi wangapi wanamkaribisha? Basi mbarikiwe sana. Karibu mwalimu.
Bwana ni mwema wakati wote. Habari ya siku nyingi. Ninayo furaha kusimama mbele yenu katika siku ya leo, siku ya kwanza ya juma, na katika kipindi hiki, kipindi cha unabii, kipindi ambacho tumepewa muda mrefu, muda wa masaa 2. Wangapi wanapenda kujifunza unabii? Maana unaweza ukafundisha watu ambao hawalipendi somo na ukajikuta mwisho unakuja kumaliza watu hawakukuelewa, kumbe walikuwa hawalipendi somo lenyewe. Haya, wangapi wanaelewa unabii? Wanauelewa huo, wakijifunza wanaelewa. Wanaopenda ni wengi, ila wanaoelewa ni wachache. Kwa hiyo tutakuwa na kazi kubwa kwa wale ambao tumenyosha huko tunaoelewa, kusaidiana kuwaelekeza wengine huko ambao ni wengi zaidi ambao hawaelewi. Kwa pamoja katika masaa 2 leo mpaka kufika siku ya Ijumaa, tutasaidiana kwa pamoja wale ambao tunaelewa unabii kushughulika ili kuhakikisha na rafiki zetu wanaelewa kile ambacho Mungu amekusudia katika maneno ya unabii. Bwana ni mwema wakati wote.
Bwana ni mwema.
Kwa pamoja tutakuwa na somo Lenye kichwa kinachosema dira ya kanisa. Dira ya kanisa. Naomba mtu mmoja au wawili mwenye kuweza kuniambia au atuambie dira ni nini? Dira ni nini? Dira ni nini? Karibu.
Dira ninachoelewa ni chombo cha kuonesha uelekeo.
Asante. Mwingine, kuna mtu yuko tofauti? Anasema dira ni chombo cha kuonyesha uelekeo. Unapochora, unapoigawa ramani yetu ya Tanzania ukaandika kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Ukisoma hiyo dira, maanake unakuwa umeelewa magharibi ni wapi, kusini ni wapi, kaskazini na mashariki. Lakini hiyo hiyo dira ukiigeuza, maana yake utapotea. Kama kwenu ni magharibi, ukishaigeuza maana yake utaelekea sehemu tofauti, ingawa inaonyesha kwamba unakwenda magharibi. Kwa somo letu la leo au somo ambalo tutakuwa nalo mpaka tutakapohitimisha vipindi vyetu ndilo hilo. Tutakapopita mbele tutakuwa na somo lenye kichwa kidogo. Kichwa kidogo kitakuwepo kila siku, tutakuwa na somo kichwa kidogo ndani ya somo letu kubwa. Kwa somo la leo, kwanza tuanze kuangalia unabii ni nini. Maana watu wengi wameona kwamba unabii ni somo gumu ambalo halieleweki, lakini unabii ni somo jepesi linaloeleweka. Kila mtu ambaye atakuwa tayari kuelewa lazima ataelewa, kwa sababu maneno ya unabii ni maneno ambayo yameandikwa kwa uwezo wa Roho. Sasa kama yameandikwa kwa uwezo wa Roho, ukimwomba Roho lazima utafanya nini? Ukimwomba huyo Roho, ukimwomba Yesu, ukimwomba, anasema mkiomba lolote kwa jina langu nitawapeni. Ni pamoja na kuelewa maana ya maandiko yaliyoandikwa katika kitabu cha unabii. Wakati fulani wanafunzi wakamwendea Yesu wakamuuliza, Mwalimu, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akawaambia, nimesema nao kwa mifano kwa sababu hii na hii na hii. Lakini Yesu alishangaa kwamba hata hawa ninaotembea nao kila siku nao hawaelewi mifano, nao hawajui, wanakuja tena kuniuliza. Kwa hiyo sisi tulioko hapa, maandiko yanasema bali ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, bali wao hawakujaliwa. Kwa sisi tulio hapa tumejaliwa, bali wao hawakujaliwa. Kwa sababu tumejaliwa, tukijua maana tukawaelekeze wenzetu ambao bado hawajajaliwa. Unabii wetu utatoka katika kitabu kile cha Danieli sura ya 11 fungu la 41 mpaka 46. Nimesema fungu la 46 namaanisha fungu lile la Danieli sura ya kwanza, Danieli sura ya 12 fungu la kwanza. Hayo mafungu ndiyo tutakayoshughulika nayo kuanzia leo, kuanzia kesho, kwa sababu leo tutakuwa tunaweka msingi, kuanzia kesho mpaka tutakapohitimisha hayo mafungu matano. Mafungu matano tu. Kwa kama unaweza ukajifunza ukayamaliza, wewe utakuwa umelimaliza somo langu nililoleta. Hayo mafungu matano ukijifunza ukaelewa ukayamaliza, basi utakuwa una heri. Ila ndio mafungu ambayo tutashughulika nayo, kitabu cha Danieli sura ya 11 fungu la 41 mpaka fungu lile la Danieli sura ya 12 fungu la kwanza. Sasa leo kwa sababu tuna watu wengi ambao wanapenda kujifunza unabii lakini bado hawaelewi. Sasa tujaribu kuweka msingi mzuri ili tunapoondoka tuondoke na wenzetu, tusije tukawaacha.
Tusije sisi tukasafiri, kumbe wenzetu tunawaburuza huku nyuma. Yaani kila unapoenda, unaposimama mbele, anakuja anasema mtu, mimi ndo kwanza umeniacha. Jana uliniacha na leo uliniacha. Nyumba ikijengwa msingi vizuri na mpaka juu kutakuwa vizuri. Lakini nyumba ikijengwa msingi vizuri, hata kama juu kukikosewa, itabomolewa juu, watajenga tena. Lakini nyumba ikijengwa msingi vibaya, juu wakajenga vizuri, ili kuirekebisha wanatakiwa kubomoa mpaka juu huko kuzuri, wafike mpaka chini. Kwa hiyo tujenge msingi mzuri, na leo tuhakikishe kila mtu ameelewa nini maana ya unabii, nini maana ya neno la unabii, na unabii unafasiriwa kwa namna gani. Twende katika kitabu kile. Nimeandaa fungu ambalo litakuwa ni kama fungu kuu katika somo letu. Kichwa chetu dira ya kanisa, lakini fungu kuu ni lile fungu la Isaya sura ya 30 na mstari wa 21. Isaya 30 mstari wa 21, fungu moja tu. Naomba mwenyekiti usome sura ya 30 ya Isaya fungu la 21.
Isaya sura 30
Fungu la 21.
na mstari wa 21 imeandikwa, na masikio yao yatasikia neno nyuma yako
Ndiyo. Na masikio yao yatasikia neno nyuma yako likisema, ndiyo, ndiyo,
likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
ndiyo, ndiyo.
Mstari wa 22.
Ishia hapo. Anasema na masikio ya kila mmoja na masikio yako wewe ambaye uko hapa yatasikia sauti nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuate. Mgeukapo kwenda kushoto ama kulia, sauti inasikika kwamba njia ni hii. Kwa hiyo ramani yetu ya unabii ambayo inaongoza kanisa, neno la unabii ambalo ndilo linatumulikia njia, anasema tugeukapo kushoto au kulia, kwa sababu tunafuata dira yetu ya kanisa ambayo ni neno la unabii, hatutapotea katika njia hiyo. Masikio yetu yatasikia, nasi tutajua tuko wapi katika historia ya unabii, tuko wapi. Kwa hiyo katika safari ya watu wa Mungu ambayo inaendelea, safari ambayo mwisho wake ni mpaka kurudi kwa Yesu, masikio yetu yawe tayari kusikia kwamba njia ni hii, ifuate. Njia ni hii, ifuate. Ugeukapo kushoto au kulia, ujapokuwa mara sehemu nyingine anasema mjapokuwa wajinga katika njia hiyo hawatapotea. Kikubwa wasikie sauti ya yule anayewaongoza. Kitabu kile cha Danieli sura ya 2 fungu la 28. Danieli sura ya 2 fungu la 28.
Danieli sura ya 2 na mstari wa 28 imeandikwa, anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ndiyo, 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 ndiyo. Ishia hapo. Wakati Nebukadneza ameota ndoto ambayo yeye mwenyewe akawa ameisahau, Daniel anakuja anasema, lakini yuko Mungu yeye ambaye amemjulisha mfalme mambo ambayo yatakuwepo mpaka zamani zijazo. Kwa ndoto ambayo Nebukadneza aliiota katika kile kitabu cha Danieli ile sura ya 2, ilikuwa ile sanamu inawakilisha ramani ya unabii kutoka wakati ule wa kina Danieli mpaka kurudi kwa Yesu. Kwa sisi sote kama kanisa tunatembea katika ramani ya unabii Ya yule sanamu ambayo Mfalme Nebukadneza alikuwa ameota. Daniel anasema mfalme amejulishwa mambo ambayo yatakuwepo mpaka wakati wa mwisho. Mambo ambayo yatakuwepo mpaka wakati wa mwisho. Nabii wa Ufunuo Yohana anaambiwa uyaandike mambo haya unayoyaona, yaliyopita, yaliyopo na yale yajayo. Kwa nabii zimekuwa ni nabii ambazo zinamulika matukio yaliyopita, yaliyopo, yanayokuja. Ikiwa mtu yoyote atajifunza unabii halafu atakataa kujifunza nabii za historia zilizopita, basi yeye mwenyewe atabaki kuwa gizani. Maana sisi tunapita katika njia ambayo watu tayari wameshapita. Wengi wamepita. Wengi wamepita katika njia hiyo. Ndiyo maana neno linasema masikio yako yatasikia kwamba njia ni hii. Waliopita ndio wanaotuambia sisi njia ni hii, piteni hapa. Sisi tulipita hapa tukafika, piteni hapa mtafika. Ukikuja kulia ukapita njia yako utapotea. Kwa ndoto ya Nebukadneza ambayo aliiona ilikuwa ni ramani ya unabii ambayo ilikuwa inaonyesha safari ya unabii, safari ya kanisa toka wakati ule mpaka kwenda kufungwa kwa historia wa ulimwengu. Ndio utaona yule sanamu alikuwa amegawanyika kuanzia kwenye dhahabu mpaka kufika kwenye vidole, kutoka kwa utawala wa Babeli mpaka kuja kufika kwa utawala wa Kirumi, chini kabisa kwenye miguu. Sasa tunaona kutoka Babeli ambayo ilikuwa ni kichwa cha dhahabu mpaka kufika kwenye vidole, mpaka kufika kwenye vidole ambako ndiko tunaishi sasa, chini kwenye vidole. Tumeshatembea kwa umbali mrefu kutoka hapa mpaka kufika kwenye vidole, tupo chini kabisa. Daniel anasema, ewe mfalme, nao uliona natazama, jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, likaipiga ile sanamu, liliipiga kwenye vidole. Kwa mwisho wa tawala hizi nne za dunia kuna utawala wa tano unakuja. Utawala wa tano raia wake ndio ninyi ambao mmekaa hapa, ambao mtaisikia sauti, mtafata. Kule mnakofika ndiko mtakapokuwa watawala katika ufalme wa tano, na Yesu akiwa ndiye mfalme. Maana kitabu cha Ufunuo kinasema Yesu atakuja kama mfalme, atakuja kukomboa raia ambao wanateseka katika dunia, ambao hao Ufunuo sura ya 7 anasema, akaniuliza hawa ni wakina nani? Nikasema, Bwana wangu wajua wewe. Hawa wametoka katika dhiki ile iliyo kuu. Kwa hao waliotoka katika dhiki kuu ya duniani, hao watakwenda kuwa raia katika ufalme wa tano. Sisi tunaishi katika vidole. Kwa sio muda mrefu jiwe litachongwa kwenda kuipiga sanamu. Sasa utaona kwamba dira yetu ya kanisa inatuonyesha tupo wapi? Tupo chini kabisa. Maana walioishi katika wakati wa Medi na Wajemi, wao kama walielewa unabii huu wakasema, kama waliuelewa wakati wao wangesema, tunaishi kwenye, bado tuko hapa kifuani, bado sana. Kurudi kwa Yesu bado. Ndio maana Mtume Paulo anaambia mtu awaye yote asiwadanganye. Siku ya Bwana haitakuja mpaka kwanza uje ule ukengeufu, akafunuliwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu ama kuabudiwa. Kwa Paulo hakuwaelekeza Wathesalonike kwamba siku ya Bwana itakuja kwa wakati wake. Alikuwa anawaambia kuna matukio yatatokea, mtu wa kuasi atafunuliwa, hapo tutajua wakati umekwisha. Sasa sisi kwetu mtu wa kuasi alishafunuliwa zamani, tunamjua, tumemuimba mpaka watu wanachoka kuimba nyimbo. Alishafunuliwa muda. Kwa hiyo Paulo anaendelea kusema kwamba yule mpingamizi ambaye kuja kwake ni kuja kwake mfano wa kuja kwake shetani, Kristo atamuua kwa pumzi yake mwenyewe. Kwa jambo ambalo linafananishwa na Kristo kumuua kwa pumzi yake mwenyewe ni sawasawa na sanamu inavyokuja kupigwa na lile jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono. Kwa hiyo tunatembea dira yetu ya unabii ndiyo ile sanamu ya Nebukadneza. Hiyo ndiyo dira yetu ya unabii. Kwamba tunajua sasa hivi tupo katika vidole. Katika vidole Rumi ilishapita. Rumi iligawanyika katika mataifa 10. Kwa hiyo sasa hivi tuko mwishoni mwishoni kabisa. Kitabu kile cha pili cha Petro, kitabu cha pili cha Petro sura ya kwanza aya ya 17. Kitabu cha pili cha Petro sura ya kwanza aya ya 17.
Waraka wa pili wa Petro
Ndio.
sura ya kwanza na mstari wa 17 imeandikwa,
Ndio. Ndio.
anasema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
Ndio. Iache hiyo.
Anasema
Hiyo iache, twende waraka wa pili wa Petro 1:17. 1 soma 1:19, nenda 19.
1:19 imeandikwa, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo anasema
Ndio. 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 Kiliangalia.
mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema.
Endelea.
Mpaka anasema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Ndio. Endelea.
Mstari wa 20, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndio. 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 Ishia hapo. Kitabu cha pili cha Petro 1:17. Nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara, mkiliangalia kama taa ing'aayo mahala penye giza. Kwa hiyo kanisa la Mungu lina ramani katika safari yake. Ndio maana makanisa mengine hayaelewi wako wapi. Lakini kanisa la Mungu, Yesu anasema ninyi mmefanya nini? Mmejaliwa, mna nuru kubwa. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara likituangazia mahala penye giza. Mwafanya vyema. Lakini anasema kwamba unabii haukupata kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Kwa unabii tunajifunza kwamba unabii unasema mnyama humaanisha ufalme. Sasa unabii ukiufasiri kama apendavyo mtu fulani, ndivyo ambapo utakuja kusema mnyama huwakilisha kitu chochote unachoweza kufikiri. Labda mnyama huu huwakilisha, kuna watu wanasema mnyama anawakilisha, mnyama atakuja kutokea baharini, huenda ni kule bahari ya Hindi, huenda sijui ni bahari gani, atatokea mnyama. Wengine wanafasiri unabii vita ya Armageddon kwamba ni Israeli itazingirwa, itashambuliwa na mataifa yanayoizunguka. Hapo unyakuo utakuwa unakaribia. Kwa tukiona hivyo tunajua kabisa unyakuo unakaribia. Hapo tunafasiri unabii kama apendavyo mtu fulani. Kwa ukiona wakati wowote ambapo unabii tunafasiri alafu tunakuja kukinzana, ni kwamba mmoja wapo alifasiri kama apendavyo mtu fulani. Lakini unabii hufasiriwa kwa uwezo wa Roho nani? Mtakatifu. Kwa sababu Roho yeye ndiye ambaye alimuongoza Nabii Danieli na Nabii Yohana wakaandika maneno ya unabii. Kwa hiyo wewe ukipiga magoti ndani ukamwomba Mungu, Mungu naomba nielewe maneno ya unabii, Mungu atakufundisha hata usipotegemea, hata kama hujaja hapa. Wewe ukirudi nyumbani, weka desturi tu, omba, mwambie Mungu nifundishe. Hakuna neno gumu, yote yanaeleweka. Kwa hiyo unabii haufasiriwi kama anavyopenda mtu fulani, bali wanadamu wanafasiri kutokana na Roho alivyoandika. Kwanza Biblia hujifasiri yenyewe, kwa sababu fungu moja hilo hilo, sura moja hiyo ya 7, anasema Daniel, nikaona wanyama wakubwa wanne. Lakini hiyo hiyo sura mbele inakuja kusema na wale wanyama wakubwa walio wanne ni wafalme wanne. Yaani haufiki hata mbali, ni Daniel hiyo hiyo 7. Inajibu yenyewe. Ufunuo 17 ukienda pale anasema yule mnyama alikuwa na pembe 10. Ukishuka mstari wa 12 anakuambia tena na zile pembe 10 ulizoziona hao ni wafalme 10. Kwa hiyo unabii umekuwa na kanuni ya kujifasiri yenyewe, ingawa usipokuwa makini utajichanganya. Utajichanganya. Ila Biblia huwa inajifasiri yenyewe. Ni wewe tu kumwomba Mungu, Baba, naomba nijifunze maneno haya, yanaeleweka. Toka mwaka 1798 unabii wa kitabu cha Danieli uliokuwa umefungwa ulikuwa umeanza kuwekwa wazi na watu walianza kujifunza na kuelewa. Kwa neno la unabii linatusihi tusifasiri unabii kama ninavyopenda au kama anavyopenda mtu fulani, kwamba aha, kitu hiki kiko hivi, mimi naona kiko hivi, mimi naona kiko hivi, huyu anasema naye kiko hivi. Tufasiri kama Biblia inavyotaka. Kwa hiyo unabii unajifasiri wenyewe. Unabii umekuwa unajifasiri wenyewe, hasa kitabu cha Daniel sura ya 7 na ile Daniel sura ya 8 zimekuwa ni nabii ambazo zinajifasiri wenyewe. Daniel sura ya 8 anatoa habari kwamba yule beberu, anasema kulikuwa na beberu na kondoo mume. Yule kondoo mume akampiga beberu. Alafu ukiendelea chini pale utakuta anasema aha, na yule beberu ni ufalme fulani, na ile pembe iliyokuwa ndefu ni ufalme fulani. Sura hiyo hiyo. Kwa ni wakati wa kutulia na kuchunguza maandiko ambayo yameandikwa. Lakini bila uwezo wa Roho hakuna mtu ambaye ataweza kuelewa maneno ya unabii wa kitabu cha Danieli na Ufunuo na vitabu vingine, kwa sababu mambo hayo bila uwezo wa Roho Mtakatifu ni magumu, hayaeleweki. Wengine wanasema kitabu cha Danieli na Ufunuo kimetiwa muhuri, kimefungwa. Lakini Yohana kwani aliambiwa akifunge kitabu? Yohana anasema usifunge kitabu, maana wakati upo karibu. Usitie muhuri kitabu, wakati upo karibu. Tuende katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 na ule mstari wa 105.
Kitabu cha Zaburi sura 119 mstari wa 105 imeandikwa, neno lako ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Nimeapa nami nitaifikiriza kuzishika hukumu za haki yako.
Ishia hapo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa neno la Mungu ndilo taa ambayo inatumulikia katika ramani yetu ambayo tumepewa. Neno la Mungu ni taa inatumulikia. Wakati tunatembea hukwenda katika safari ya kwenda mbinguni, neno la Mungu ndilo taa ambalo linamulika. Neno la Mungu ndilo taa inayoangaza. Mtu yoyote, Yesu anasema mtu yoyote akienda mchana hawezi kujikwaa kwa sababu anayo nuru. Lakini mtu akienda usiku atajikwaa. Kwa sote kama tulivyo, tunavyo vitabu, tufungue mioyo yetu ili tuweze kuelewa. Neno la Mungu lifanye kazi ndani ya mioyo yetu. Neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia. Neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Kitabu kile cha Habakuki 2:2.
Kitabu cha Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 2 imeandikwa, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ndio. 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 Ishia hapo. Nabii Habakuki anaambiwa, anasema Bwana akaniambia iandike njozi ukaiweke katika vibao ili aisomaye apate kusoma kama
Maji.
Kwa hiyo njozi za unabii kwa wakati wetu. Sasa sisi tunaishi katika kipindi ambacho tunaishi katika kipindi cha unabii ambacho na matukio yako humo humo. Kwa hiyo njozi zinaeleweka kwa urahisi. Yesu anaposema taifa litaondoka kupigana na taifa, sisi tunaelewa moja kwa moja. Njozi zinaeleweka kama maji. Kwa hiyo Yesu anaposema kutakuwa na habari ya vita na matetesi, kutakuwa na vimbunga, tunaviona. Kwa hiyo tunaelewa kama kwa urahisi kuliko wenzetu ambao waliishi zamani hizo. Zamani hizo ambazo hata waliishi zamani hizo ambazo hata bunduki hamna, silaha zilikuwa silaha za kizamani. Nilikuwa nasoma historia moja kwamba watu ambao wameweza kutengeneza masilaha ya chuma walikuwa utawala wa Alexander, ndio walianza wakaja na silaha imara kuliko Wamedi na Wajemi, walikuwa na silaha ngumu za kujikinga. Kwa teknolojia ilikuwa chini sana. Lakini sisi tunaposoma Danieli 12 anaposema na maarifa yataongezeka, si tunayaona?
Ndio.
Kwa sisi kwetu ni rahisi sana kuelewa maneno ya unabii. Ni jambo jepesi kuelewa kwa sababu tunaishi ndani ya matukio hayo hayo. Tunaishi ndani ya matukio hayo hayo. Ni rahisi kuelewa maneno ya unabii. Njozi zilikuwa zinaletwa kwa wakati wa mbele mbele. Nabii anaambiwa Habakuki, iandike njozi ukaiweka katika vibao, atakayekuja kuisoma aisome kama maji, ieleweke. Njozi isiwe ngumu tena. Tunaona toka mwaka 1843 William Miller akianza kujifunza unabii wa Danieli 8:14, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 patakaswa. Kitabu cha Danieli kimeshawekwa wazi. William Miller anajifunza unabii wa kutakaswa patakatifu, Danieli 8:14. Kwa hiyo nabii zilikuwa zimeshaanza kufunuliwa toka wakati wa mwisho ulipoanza. Nabii zilianza kuwa wazi na kueleweka mbele za watu katika kitabu kile cha Matukio. Kitabu cha Matukio ukurasa wa 10. Angalia neno lile analolisema Habakuki, njozi iweze kueleweka. Watu wote wanaosoma sio nao tena waje kuuliza hii imekaaje, hii imekaaje. Sasa ni wakati ambapo kila mtu anapaswa kuelewa maneno ya unabii, maana matukio ya nabii yanayotukia ndiyo kengele ambazo zinatuonyesha hii tayari kimeshatokea, tunaenda hapa. Kupatwa kwa jua kumeshatokea. Mwezi hautatoa mwanga wake. Tetemeko la Lisbon, tunasogea, tunazidi kusogea. Yule mnyama amepatwa na jeraha la mauti, tunazidi kusogea. Yule mnyama mwenye pembe mbili tayari yupo. Sanamu ya mnyama hii hapa, Jumapili inatangazwa. Kwa hiyo katika mfululizo wa matukio wa masomo yetu ambayo tutakuwa nayo kwa wakati huu, ambayo tutakuwa nayo kwa juma hili, tutashughulika sana Na matukio au na nabii ambazo sio nabii zile za zamani sana. Tutashughulika na nabii ambazo ni za karne iliyopita na karne tulionayo, karne ambayo imepita na karne ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo karne iliyopita, hapa wapo watu ambao wameishi karne iliyopita, wapo wengi tu, wengi, lakini sisi ni wa karne hii. Sisi wengine tumezaliwa karne hii, karne hii iliyopo sasa. Kwa hiyo tutashughulika na matukio ya kihistoria ya kiunabii ambayo tumekuwa tukiyaona katika ulimwengu, yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Lakini unabii wetu sasa katika wakati huu, katika juma hili, utakuwa ni unabii ambao utalenga ndani na utakuwa unabii wa nje. Kwa hiyo tutarajie kwamba kuona unabii pia ukiwa unahusika na kanisa, sio tu kwamba unabii wetu wa wakati huu wa unabii wa juma hili kwamba utadili na mamlaka ya upapa peke yake, upapa Marekani, upapa Marekani. Hadi humu ndani tutaona yale ambayo yanatuhusu katika historia ya unabii. Tutaona katika, kwa sababu ni ramani, ni safari ya kanisa la Mungu. Sasa tuone kanisa la Mungu nalo linatembeaje, nalo liko wapi, kwa nini liko hivi, kwa nini liko hivi kanisa? Nabii Dada White anasema alipochukuliwa katika maono akaona safari ya Waadventista wa Sabato wakiuendea ule mji. Anasema safari ilikuwa, walipoianza safari walikuwa wengi, wengi sana, wengi. Sababu hata Biblia inasema waitwao ni wengi, wateule wachache. Kwa hiyo safari ile ilikuwa na watu wengi. Wengine walikuwa wamebeba mizigo makubwa, wengine wamebeba mabegi makubwa, wengine wamevaa vizuri. Yaani kadri safari ilivyokuwa inakwenda, njia ilikuwa inazidi kuwa nyembamba. Kwa kadri njia inavyozidi kuwa nyembamba, mizigo yako inabidi uiweke wapi? Chini, ili uendelee na safari. Sasa wakaenda watu wakaweka mizigo, wakaweka mizigo, wakabaki na viatu vyao. Lakini njia ikawa nyembamba kwamba hata viatu wafanye nini? Wavivue. Hauwezi kutembea katika njia hiyo ukiwa umevaa viatu, inabidi uvue ndipo uendelee. Wengine wakabaki wamevaa soksi, inabidi uvue soksi uendelee na safari. Kama hutaki kuvua soksi, basi utabaki. Anasema kila kituo waliposimama kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa linabaki. Kila wanapokwenda wakatulia, kuna kundi linabaki. Kwa hiyo kundi linazidi kupunguzwa, kundi linazidi kupunguzwa kila hatua. Kwa sio kushangaa sana. Daniel anasema katika Daniel 12, Daniel anasema kwa wakati huo tunaoishi, watu watakuwa ni watu watajitakasa, watu watajitakasa nao watatakasika. Yaani mtu yote ambaye yuko hapa kama anahitaji kujitakasa, maandiko yanasema atafanya nini? Atatakasika. Lakini wabaya nao watazidi kutenda mabaya, wala hataelewa mtu awaye yoyote. Kitabu kile cha Matukio kurasa wa 11 aya ya 4. Kitabu cha Matukio kurasa wa 11 na aya ya 4. Wakati tunaweka msingi wetu wa somo letu unabii, ili tujifunze, tuelewe, tusiuchukulie kwamba ni somo gumu. Akili zetu tuziambie kwamba hili ni somo linaloeleweka kama masomo mengine. Mimi naona somo la afya ndio gumu, ndio ambalo nikisoma mimi sielewi. Kwa nami nina kazi ya kufanya ili niweze kuelewa, sababu ndilo naona ni gumu. Daudi anasema mwili umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Sasa mpaka nije nielewe haya yote. Madaktari wenyewe wanasoma miaka na miaka wamalizi, mimi nitaelewa lini? Kwa hiyo naona somo la afya ndilo somo gumu katika yote, lakini hili tukishughulika nalo Linaeleweka vizuri sana. Kitabu cha Matukio kurasa wa 11, ni sura ile ya kwanza, kurasa wa 11 aya ya 4. Anasema wale wanaojisalimisha chini ya udhibiti wa Mungu ili kuongozwa na kuelekezwa naye wataelewa mienendo madhubuti ya matukio yaliyoamriwa na Mungu ili kutokea. Tunapaswa kuona katika historia utimizwaji wa unabii, kujifunza utendaji wa Mungu katika harakati mbalimbali za matengenezo na kufahamu maendeleo ya matukio katika mchakato wa kuungana kwa mataifa kwa ajili ya pambano la mwisho la vita kuu. Kwa matukio ya vita yanayotokea ni mchakato ambao unaendelea mataifa kuungana. Unajua jambo la mataifa yanapoungana sio jambo la bahati mbaya. Tumesoma hata asubuhi fungu la Zaburi. Mataifa wanapoungana sio kwa ajili ya kupeleka injili. Mataifa wanaungana kufanya shauri juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Kwa hiyo anasema mchakato ambao tunaiona inapaswa kutuamsha. Matukio ambayo tunayaona yanapaswa kutuamsha, kutushtua. Ah, kumbe tuko hapa. Ah, kumbe tuko hapa. Yesu akasema heri macho yenu kwa sababu yanaona. Wanafunzi walikuwa na heri kwa sababu walimuona Masihi ambaye Balaam alikuwa ametabiri zamani sana akisema, ninamuona lakini si sasa, ninatazama ila si karibu. Alikuwa ameona kwa mbali Masihi akija. Waisraeli walingoja Mwokozi, wakasema mbona anakawia? Katika kitabu cha Yeremia 31:31, mbona anakawia? Lakini alipokuja walifahamu. Alipokuja Yesu katika Bethlehem ya Uyahudi alipozaliwa, Herode anakwenda kuwauliza mfalme wa Israeli azaliwa wapi? Anawauliza walimu, waandishi na Mafarisayo na makuhani, nimesikia habari kwamba kuna mfalme amezaliwa. Mfalme wa Israeli azaliwa wapi? Anawauliza. Makuhani wakasema katika Bethlehemu, maana ndivyo ilivyoandikwa, ewe Bethlehemu uliye mdogo katika majumbe ya Yuda, tazama kwako atatoka mfalme. Kwa hiyo walimu na makuhani walijua kwamba mfalme atazaliwa wapi? Bethlehemu. Na unabii wa Danieli ulikuwa unalenga na kuonyesha kwamba Mwokozi atazaliwa mwaka fulani. Lakini Mafarisayo na waandishi walikuwa wako bize na mambo yao. Wako bize na mambo yao. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukafundishana sana hapa. Alafu Yesu anakuja, anatukuta tuko bize na mambo yetu vile vile kama wao. Walokole ndio wanasema kwamba mtakaa hapo, mmoja ananyakuliwa. Mwenzako ananyakuliwa hapo, unabaki unashangaa. He, ameenda pale, ananyakuliwa, ananyakuliwa, ananyakuliwa. Walokole wanamfundisha hivyo. Lakini sisi tunafundishwa kwamba hukumu inapokuwa inaendelea, mnaweza mkakaa hapo, wawili mmekaa hapo, wote mnasoma, lakini mwenzako anaandikwa katika kitabu cha uzima, mwingine katika hukumu. Kwa hiyo Yesu atakapokuja, vitabu pia vinasema miongoni mwa watu watakaolia sana ni Waadventista wa Sabato. Watasemaje? Tulijua ila hatukujua kwamba anakuja haraka kiasi hiki. Yaani wapo hapa na wanajua anakuja, ila kwamba anakuja haraka ndo hawajui. Wao wanajua kesho itakuwa kama leo, kesho kutwa itakuwa kama leo, na miaka itaendelea kuwa kama leo. Kwa hiyo Yesu atakuja, atawakuta gizani. Niendelee hapa katika kitabu kile cha Matukio ukurasa ule wa 11. Niruke aya ya chini, inaanza na lipo hitaji.
Lipo hitaji la kujifunza neno la Mungu kwa ukaribu zaidi, hasa vitabu vya Danieli na Ufunuo vingepaswa kupewa uangalifu ambao haujawahi kutokea kamwe. Nuru ambayo Danieli alipokea kutoka kwa Mungu ilitolewa hususa kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Siku za mwisho zilianza mwaka gani? Mwaka gani?
Siku za mwisho zilianza mwaka 1798.
Asante. Kwa toka mwaka 1798 Dada White anasema lipo hitaji la kujifunza vitabu vya nini? Vya Danieli, kwa sababu matukio yanayopatikana katika Danieli na Ufunuo yanahusu siku hizi. Kwa hiyo tukilala tukafunika vitabu vyetu, Danieli kitabu hiki hakieleweki, mimi sitokisoma tena. Ufunuo kitabu hiki sikielewagi, kigumu, mimi sitaki tena, nitasoma kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo tutajikuta tunapoteza dira yetu, tutakuwa tumeachana na dira yetu. Sauti inayotuambia njia ni hii hatutaisikia tena, maana tutakuwa tumetoka nje ya mstari. Hatutaelewa, tutaona mataifa yanapigana, hatutaelewa yanapigana kwa nini. Tutajua labda wanapigania kuchukua dhahabu au mafuta, lakini kumbe wanapigana ili wapangane vizuri, ili kufanya vita juu ya Bwana. Ufunuo 17:12 anasema hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao na kiti chake cha enzi. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda. Kwa hiyo walio pamoja na mwana kondoo hao watashinda naye mwana kondoo. Lakini wale ambao watakuwa kwa ajili ya kufanya mambo yao, hao hata kama usali kanisani miaka 80,